Wakati nyota mbili kutoka ulimwengu tofauti zikigongana, hapo ndipo upendo huzaliwa. Hii ni simulizi ya malkia wa popu Afrika Mashariki na nyota inayochipukia kwa kasi Hollywood, penzi lililozaliwa bila kutarajiwa na kuishi kuunganisha nafsi mbili milele. Vanessa Hau Mdee, mzaliwa wa Arusha, Tanzania, alikuwa zaidi ya mwanamuziki wa pop Afrika Mashariki. Ilikuwa sauti yenye nguvu, kuwa mfano wa kuigwa hasa kwa safari yake ya umaarufu kuanzia kwenye utangazaji, akiwasha moto kwenye majukwaa ya MTV Base mpaka chati za muziki Afrika. Nyuma ya mafanikio yote, Vanessa alikuwa anapambana na kina cha presha ya unyonyaji uliokuwa ukimchosha kwa muda mrefu. Mbele ya kamera, Vanessa alionyesha tabasamu zuri sana, ila ukweli alikuwa ameshachoshwa. Umaarufu ulimjia na upweke, wakati upande wake alihitaji amani zaidi. Vanessa alihakikisha mashabiki zake wanakata kiu ya hamu, maana kila alipoachia kazi zake zilibamba vizuri sana. Kama wewe ni mshabiki wa muziki, huwezi sahau nyimbo kama Cash Madam, Nobody But Me, Come Over na Bambino, nyimbo ambazo zilifanya mapinduzi makubwa ya kimuziki Afrika. Muziki wa Vanessa ulikuwa ni muziki wa kisasa. Upande mwingine, wakati Rotimi Akinosho maarufu zaidi kama Rotimi, kama mwanamuziki, mwigizaji, akiteka macho ya watazamaji kwa uhusika wake wa Dre kwenye filamu ya Power, pia akifanya vizuri na nyimbo kama In My Bed na Rhythm Love. Rotimi alikuwa anatafuta mwanamke mkweli wa kukamilisha nafsi yake mbali na umaarufu, bila ya kujua anachokitafuta ni safari ya umbali wa kuvuka bahari kukipata. Hatima ilikuwa imeshaandikwa wakutane. Wakati mwaka 2019 Vanessa alipoalikwa kwenye sherehe kubwa za asili za watu weusi zinazojulikana kwa jina la Essence Festival, Rotimi naye alikuwepo. Hakukuwa na wepesi kukutana kwao. Haikuwa red carpet, ulikuwa wakati mdogo backstage. Vanessa aliwahi kusema kuwa aligundua mwenza wake papo hapo, wakati Rotimi alisema kuwa alipomuona tu Vanessa aligundua kuwa tayari amempata mkewe. Walijuana kwa siku chache, ila ukaribu wao haukuonyesha hilo. Walionekana kama wanajuana kwa muda mrefu. Kwenye dunia ya watu waliovaa vinyago, Vanessa na Rotimi walionana vizuri kabisa bila ya kupepesa macho. Wakati akipambana na kipindi kigumu kwenye muziki, akiwa amevunjika moyo vile shinikizo la kiwanda cha muziki ilivyomkaba, Rotimi alikuwa karibu kuleta amani kwa Vanessa. Siku chache baadaye, Vanessa alitangaza kuacha muziki, jambo ambalo lilileta mshituko kwa mashabiki wa muziki wake Afrika. Wakati wengi wakiwa katika sintofahamu inakuwaje malkia wa pop Afrika Mashariki anaachana na muziki, Vanessa akachukua maamuzi makubwa zaidi kwa kuhamia Marekani kuishi na Rotimi. Vanessa aliwahi kusema kuwa sijaacha muziki sababu ya mapenzi, ila nimeacha muziki sababu nimepata amani na mapenzi yamenipa ujasiri wa kuchagua chaguo langu. Na hapo ndipo safari yao ya kweli ilipoanza. Haikuwa studio wala kwenye matamasha, bali asubuhi tulivu yenye mazungumzo ya uwazi na maombi juu ya maono yao kwenye maisha. Wakaanza kuandika ukurasa mpya, sio tu kama wapenzi, bali marafiki na washirika wa kibiashara. Kwa pamoja waliinuana kupambania ndoto zao. Rotimi akiendelea kung'aa kwenye tamthilia za TV, akifanya filamu huku muziki ukiwa ndio chaguo la kwanza. Vanessa akaanzisha podcast yake itwayo Deep Dive with Vanessa Mdee, yenye lengo la kusaidia wengine kupitia simulizi na mambo ya kiimani. Wakafanya kazi kwenye ukimya, wakizindua brandi mbalimbali na video za majumba ya kifahari. Ila uzuri ulionekana kwa kucheza kwao pamoja, maombi kila usiku, kupika vyakula vya Nigeria na Tanzania, kufundishana uhalisia wa asili zao na lugha. Siku zote wanaonyesha mshikamano. Mwezi Disemba mwaka 2020, Rotimi alimvesha pete ya almasi Vanessa kwenye tukio zuri la kipekee wakiwa pamoja na marafiki. Mwaka 2021 walimkaribisha mtoto wao wa kwanza wa kiume na kumpa jina la Seven Adeoluwa Akinosho. Mwaka 2023 wakamkaribisha mtoto wao wa kike Imela, jina ambalo kwa kabila la Igbo linamaanisha asante.
Wametengeneza familia ya upendo, imani na malengo, wakiweka ahadi juu ya kulea watoto wao kwa thamani, asili na maadili. Licha ya umaarufu wao, Vanessa na Rotimi wamechagua maisha ya siri. Hawana maisha ya kufurahisha wala kuvutia watu, bali wanaishi kuhamasisha watu. Vanessa na Rotimi wanasherehekea asili zao za Nigeria na Tanzania kwa kuwapa majina ya kitamaduni watoto wao. Bila shaka sio wakamilifu, wanapitia mapambano yao kwa siri. Kuna kuwa na siku za ukimya, kuna kuwa na maumivu, lakini hawajakatiana tamaa kabisa. Nimalize kwa kusema kuwa huo ndio upendo. Unaweza kuacha umaarufu na mali, kufuata amani iliyo mbali.